Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kinaendelea kumkabili Diamond Platnumz. Watu wanasema kwamba Diamond bwana sasa hivi anaelekea kufunikwa kabisa au kupotezwa katika ramani ya mziki wa Bongo Flava na Harmonize. Hicho ndo kitu ambacho kimekuwa kikitrend sana huko mitandaoni. Watu wanadai kwamba Harmonize anampoteza kabisa Diamond. Yaani Harmonize kadri ya siku zinavyozidi kwenda, Harmonize atazidi kufanya vizuri katika upande wa mziki, Diamond anazidi kushuka taratibu taratibu, kutokana na kwamba sasa hivi ni kwamba Diamond kwanza kabisa amekuwa hajafocus kabisa kwenye swala zima la kuachia kazi kama alivyokuwa ameahidi hapo awali, na watu wengi sana wameliona hilo, na mpaka ndugu yake Romy Jons naye pia amemshauri Diamond aachie kazi mpya, kitu ambacho bado hakijatekelezwa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo Diamond bwana siku hizi amekuwa haachii kazi, na hata kama akiachia kazi watu wengi sana wanazicriticize, yani watu wengi sana wanazikandia kwamba ni kazi mbovu, anaimba vitu vya masiara, ngoma ambazo anazoziimba zinaonyesha kabisa kwamba hajatumia muda mwingi kwa ajili ya kutengeneza kitu kiwe bora na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwenye upande wa video bwana Diamond waga anaumiza kwelikweli kwenye upande wa video, anafanya kazi na madirector wazuri, kwa hiyo wanatengeneza video kali. Lakini kwenye upande wa audio ndo watu wengi sana huwaga wanamkandia. So Diamond kidogo sasa hivi kwa muda mrefu kidogo amepoza kwenye upande wa kuachia kazi. Umeona eh? Diamond bwana kidogo sasa hivi amepunguza mambo ya kuachia kazi, yani zile kazi ambazo alikuwa anaachia kama huko zamani, sasa hivi kidogo amepunguza, kitu ambacho kinapelekea watu waseme kwamba Diamond anashuka kimziki. So kuna post hapa, kuna page hapa wameposti kuhusiana na hilo, na hii page kitu cha ajabu ni kwamba hii page bwana inakuwa mara nyingi sana huwaga tunaionaga hii page ikiwa inamsupport sana Diamond, kwa sababu hata huko mitandaoni pia kuna baadhi ya page zinafahamika kabisa kwamba hii page inamsupport Diamond, hii page inamsupport Harmonize, hii page inamsupport msanii fulani, zinakuwaga ziko hivyo. Page nyingi sana zina hizo specification kwamba zina favorite artist wao. Sasa hii page wana huwaga inamsupport sana Diamond Platnumz, lakini this time around mambo yamekuwa tofauti kidogo. Katika hii page bwana mambo yamekuwa ni tofauti kutokana na kwamba wamekuwa wamezungumza kuhusiana na kwamba Diamond anashuka kimziki na Harmonize atamkimbiza siku sio nyingi. Watu hapa wanasema kwamba Diamond amepotezwa kwenye ramani ya mziki na Harmonize. Umeona bwana, na kuna watu wengi sana wamekuwa wakiojiwa wanazungumza hivyo hivyo kwamba Diamond sasa hivi anaanza kupotezwa kwenye ramani na Konde Boy. Sasa ngoja tuone hapa comment za wadau wanalizungumziaje hili swala, kwa sababu tumeshaangalia sana comment za watu mashuhuri, watu wa karibu pia wa Diamond. Wengi sana wamekuwa wakimsihi kwamba Diamond aachie kazi mpya. Bwana, watu wengi sana wamekuwa wanasema kwamba Diamond anatakiwa aachie album kama vile ambavyo alikuwa ameahidi mashabiki zake, alishawaahidi kwamba ataachia album mwaka jana, tokea mwaka jana au mwaka juzi kama sikosei, kipindi kile ambapo 4 inatoka ilitakiwa itoke album, lakini mwisho wa siku Diamond akabadilisha upepo ghafla tu na akasema kwamba anatoa EP, na EP ndio ile pale ilikuwa inaitwa 4, ilikuwa ina nyimbo almost zaidi ya 10. Ambapo watu wakawa bado wana kiu ya album. Umeona eh? Pia vile vile kumekuwepo kuna issue ya tunzo, ni kwamba siku hizi Diamond bwana kwenye mambo ya tunzo bwana kidogo sio kama zamani. Zamani bwana matunzo yale ya BET, kulikuwa kuna tunzo zile za MTV, kulikuwa kuna tunzo mpaka zile tunzo za Afrima za hapa hapa tu Afrika zilikuwa zinakuja hapa Tanzania mara kwa mara, yani Afrima sijui USA, tunzo zote za Afrika zilikuwa zinakuja sana Tanzania, na sababu ya tunzo hizo kuja Tanzania ni kutokana na potential au jitihada ambazo Diamond alikuwa anazionyesha katika game ya mziki wa Bongo Flava, kitu ambacho sasa hivi kiukweli kimepungua kwa kiasi kikubwa, na ndio maana watu wanakuwa wanalalamika kwamba hakuna album, hakuna tunzo, Diamond aachie hata ngoma mpya, hakuna collaboration zile za international ambazo ndo zilimweka Diamond kwenye map, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba kitu ambacho kilimfanya Diamond ajulikane Afrika nzima ilikuwa ni collaboration ambayo alifanya na Davido ya wimbo ule wa Number One Remix. So mambo ni mengi sana huko mitandaoni, watu sasa hivi wanamjadili sana mtu mzima Platnumz. Sasa leo nataka tusome hapa comment hapa ambazo wadau wamekuja kuziweka kuhusiana na hilo swala la Diamond Platnumz bwana kuwa kimya kwa muda mrefu au hizo rumors au conspiracy ambazo zimekuwa zikisambaa huko mitandaoni, watu wakiwa wanadai kwamba sasa hivi bwana Diamond Platnumz anaanza kufunikwa Au anaanza kupotezwa kwenye game ya mziki huu hapa wa Bongo Flava na kijana ambaye yeye ndiye aliyemlea. Yani hapa wanamzungumzia Harmonize Konde Boy. Umeona bwana, watu wanadai kwamba Harmonize anaanza kumpoteza kabisa Diamond Platnumz. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana aliyesema hivyo hana akili kabisa, hana akili hata moja. Huyu ni shabiki wa Diamond anajiita Simba Morogoro, amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu amesema bwana, kiukweli unakaa zako unapiga mswaki, unavaa nguo, unakuja kuambia watu vitu vya kijinga. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kiukweli kampoteza Diamond, yeye Diamond aliyempoteza Diamond ni yeye mwenyewe Diamond. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba wakumpoteza Diamond bado hajazaliwa, yani akae kimya. Bwana, watu wanasema hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, Kijeba Rajabu hana uwezo wa kumpoteza Mondi, yani Mondi yupo kimya sasa hivi siku mbili hizi tatu, ila Harmonize pamoja na kutokea na kutuletea mashauzi yake bado hatumsikii, yani kama vile amekufa kabisa. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, ramani gani hiyo mnayoiongelea? Kwa mtu anasema kwamba bwana, Harmonize mwenyewe pia amepotea vile vile. Bwana, ya hii pia nimesha kuisikia huko mitandaoni, watu walikuwa wanalalamika kwamba Harmonize alipoenda Marekani siku hizi hana tena yale matashtiti ambayo alikuwa nayo hapa Bongo, yani ile trending yake ile ya huko Instagram imepungua kwa kiasi kikubwa sana tokea alipoenda Marekani. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba sasa kapotezwa, hatujakataa, basi ni vizuri hao wasanii waliompoteza watengeneze basi hiyo Bongo Flava, bwana, waitwe kwenye matamasha makubwa, wafanye collaboration kubwa, tuwaone, sio kukaa kupotezwa, amepotezwa, amepotezwa. Umeona? Kwa ndugu anasema kwamba bwana, kumbe wenzetu mnamuona mtu kwenye ramani hata hamsemi, ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine amesema bwana, nenda zako huu, hebu nenda Boomplay ukaangalie. Sasa kwamba nenda Boomplay, top searched artist, top trending artist, top album artist ni nani, alafu ndo uje ucomment hapa kwamba Diamond bado kwamba Diamond ameishiwa, hana jipya, hatishi kwa chochote, alafu ni mshamba tu. Umeona bwana, huyu anaitwa Bilali 22 ameandika hivyo kwamba hiyo ni kwa mujibu wa facts ambazo unaweza ukaenda kuangalia kwamba ameandika hapa kwamba ukienda Boomplay ukasearch pale kwamba top searched artist ni nani, top trending artist na top album, ndio utajua kwamba nani sasa hivi anafanya vizuri. Ya ukienda kusearch hizo, kama kwa mfano kwenye upande wa top album hapo ni album ya Made for Us ya Harmonize ndio inakimbiza. Top searched artist ya Harmonize pia anakimbiza. Ni Harmonize anakamata kweli hizo engo zote sasa hivi huko Boomplay, na Boomplay tunafahamu kwamba ndio streaming platform ambayo hapa Tanzania inatumika zaidi kuliko streaming platform nyingine zote. Bwana, kwenye upande wa kusikiliza audio mitandaoni Boomplay ndio inayotumika zaidi, na huko ukienda kweli utakuta Diamond ameburuzwa kwa namna moja au nyingine. So labda hiyo ndo point ambayo watu wanaizungumzia kwamba Harmonize anamkimbiza Diamond. Weka maoni yako na pia una maoni gani, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.